Maafisa wa usalama nchini Congo wamemkamata Salim Rashid Mohammed maarufu Chotara, ambaye ni mshukiwa wa ugaidi aliyetoweka nchini Kenya tangu mwishoni mwa mwaka uliopita. Chotara anayeaminika kuwa mpiganaji wa kundi la Daesh linalohangaisha wananchi wa taifa la Msumbiji alikuwa miongoni mwa washukiwa watano wa ugaidi waliochapishwa na idara ya upelelezi kuwa wanasakwa, huku zawadi ya shilingi milioni 10 ikiwekwa kwa yoyote ambaye angetoa taarifa kuwahusu. Hassan Mugambi anaarifu zaidi.
Siku tatu hii hauli chakula, siku 3 haukuli.
Katika kanda hii iliyopigwa kutumia simu, anaonekana Salim Rashid almaarufu Chotara ama Turki akihojiwa na waliomkamata katika kijiji kimoja katika taifa la Congo.
Tangia kutokea kule kwenu kwa kuja huku mnafanya siku ngapi?
Kutoka Kenya mpaka unaisha siku ngapi unaishi na kutoka Kenya? Umemaliza siku ngapi?
Sahii ni miezi kama 2 hivi ama mitatu.
Licha ya kudai kuwa yeye na wenzake wawili walikuwa wanaelekea nchini Afrika Kusini kutafuta ajira, taarifa za kijasusi zinaeleza kuwa yuko miongoni mwa wapiganaji wa makundi ya ADF na Daesh yanayowahangaisha wakazi wa Congo na Msumbiji. Mnamo mwezi Desemba, Chotara na wenzake wakiwemo Elgiva Bwire, Trevor Ndwiga, Mohamed Abubakar na Barigi Haila walitajwa kama magaidi waliojihami na hatari kwa usalama katika taarifa iliyochapishwa na idara ya upelelezi wa jinai nchini DCI. Salim ambaye ni mkazi wa Mombasa ameripotiwa kuwa mwerevu darasani kwani alifanya vyema kiasi cha kupata ufadhili wa masomo nchini Uturuki. Salim anatarajiwa kufikishwa humu nchini atakakohojiwa na wapelelezi kutoka kitengo cha kupambana na ugaidi kabla ya kufikishwa mahakamani. Kukamatwa kwa Chotara kunajiri huku mataifa ya Marekani, Ufaransa, Ujerumani na Uholanzi zikitoa wito kwa wananchi wao wanaoishi ama kuzuru Kenya kuwa waangalifu, zikidai kuwa huenda makundi ya kigaidi yanapania kushambulia maeneo yanayovutia watalii. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.